Anaeleza Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, anasema mwanachuoni huyu wa sunna hiya tariqatul masluka, kwamba sunna ni njia ambayo inayotakiwa kutwaa, ni njia ambayo Muislamu anatakiwa apite katika njia hiyo. Akaifafanua akasema, fayashmalu dhalika atamassuka bima kana alayhi huwa wa khulafauhu rashidun, kwamba ni kushikamana na kile ambacho na njia ambayo aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini pia waliokuwa nao makhalifa wake waongofu, hawa pia kufata mwenendo wao ndiyo sunna ambayo pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alielekeza. Akafafanua zaidi min al-i'tiqadat wal a'mal wal aqwal, anasema njia hii aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallama ni katika masala ya aqida, itikadi aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini pia inajumuisha matendo anayoyatenda Muislamu, lakini pia inajumuisha maneno anayoyasema Muislamu. Mwisho akasema wa hadhihi hiya sunnatul kamila, kwamba hii ndio sunna iliyokamilika. Wal bid'a ma khalafa alkitaba wa sunna, anasema ni kila jambo lililoenda kinyume na sunna, kitabu na sunna, au ijmaa salafil umma, au likaenda tofauti na makubaliano ya watangulizi, watu wema waliotangulia katika umma huu. Sawa sawa, linaweza likawa katika itikadati au pia likawa katika ibadati. Hapa pia anatuonyesha kwamba jambo lolote ambalo halikubaliani au itikadi yoyote ambayo haikubaliani na sunna, haikubaliani na kitabu cha Allah na haikubaliani na sunna na haikubaliani na mwenendo wa salafil umma, itikadi hiyo itakuwa ni batili. Adidani la yajtamiani, kitu na kinyume chake haviwezi kukaa sehemu moja, lazima kimoja kitaondoka kikae kingine. Allah anasema thumma jalnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha, kisha tukakuweka ukae katika sheria, katika mambo yanayohusiana na dini. Na sheria, tunaposema sheria, kwa maana ya kwamba ni utaratibu uliopo katika kitabu cha Allah, katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ni ya hiyo ndio sheria ambayo iliyokuwa sahihi. Anasema wala tattabi ahwaahum, akageuka upande wa pili ambao anamwambia na wala usifate matamanio yao, ambacho kimekhalifu kitabu na sunna, imekhalifu ijmaa salafil umma katika itikadi na katika ibadati. Anasema innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a, kwamba hilo haliwezi kukusaidia wewe chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika hao wenye kufata matamanio yao ambao wameacha mwongozo ambao ni sunna, wakaamua kuingia katika bid'a. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala akaonyesha sifa ya watu wa bid'a, anasema inna dhalimina ba'dhum awliya'u ba'd, na hakika madhalimu wao kwa wao ni walinzi, wao kwa wao wananusuriana. Akasema wallahu waliyul muttaqin, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mlinzi wa wale ambao ni wacha Mungu.